The Burma meat strike looming as traders strategize how to go on strike. Yeah.
Sawa sawa. Haya, asante. Haya, habari yenu? Haya, kwa majina ni Mkoli Gitau. Najua wengi wenu pengine tumepatana kwa hii soko tu hapa ama pale. Nakujaga hapa sana sana, nyama yangu yote mimi nakula kutoka hapa. Sasa Sunday nilipokea simu ya chairman na akanieleza kwamba kuna mambo ambayo haiko laini na angetaka tuiweke laini. Tumekuwa na yeye kutoka Monday, pia jana tulikuwa pamoja na leo, na sijui kwa nini ameamua kuniambia niongee na haja ama alikuwa amewaambia. Poleni, nimechelewa, nimetoka kotini na nimekimbia. Mimi mwenyewe najua nimechelewa. Lakini kwa ile maneno yenye mimi pengine naweza mwambia ni kuhusu hii maneno ya finance bill yenye imepitishwa saa hii, na although sana sana tumekuwa tukiongea na wao na ile increment yenye iko na shida ni hiyo ya landing fees ya ng'ombe, na bado kuna details zingine kidogo kama ya kuongezwa landing fees ya parts ya ng'ombe. Sijajua ingine yote, lakini hata hivyo nilikuwa nataka tusaidiane, tujue venye tunaweza jua tunaweza peleka contribution yetu kwa hiyo finance bill. Nianze na kusema kwanza participation ilifanywa, advertisement ilifanywa na nadhani sensitization pia ilifanywa, lakini sijaweza kujua mimi mwenyewe nani aliweza kwenda public participation. Pia sijaweza kujua nani alijua penye county ilikuwa imeadvertise, sababu ni muhimu. Kwa sasa hivi tumebaki na njia mbili ya kujaribu kujisaidia kulingana na hii bill. Moja, kama vile tulikuwa tumeambiwa jana na Petit ama mheshimiwa, ni tuandike hii barua tuipeleke huko county offices, alafu wao wenyewe wataongea na wajue venye watatusaidia. Lakini hiyo ni njia moja, na kawaida hii ni siasa, na mnajua siasa venye inakuanga, mnapromisiwa, lakini hiyo imekuwa ikitendeka kila mahali. Ahadi ziko lakini hazitendeki. Kwa hivyo tulikuwa tumeulizana tunaweza fanya nini, ndio sisi tujue tutatumia njia gani kujisaidia. Moja ilikuwa petition na already tulikuwa tushaanza, lakini venye tulianza tulipata hiyo block, sababu ndio sheria kama hii iende kupita, kuna vile watu wanakuwa wameambiwa kuna hii mnafaa mfanye, hii mfaa mfanye, na hii na yote ndio inaenda inafanywa. Ikishamaliza debate na nini, inakuwa sheria. Sasa wakati hizi debate zilianza, inasemekana hata huko nimetoka saa hii huko county, inasemekana nyinyi hamku participate, na venye hamku participate hakuna mtu aliweza kuongelea hizi fees. Wakati walitoa suggestion ya kuincrease hii fee na hii wali increase na double, hakuna mtu wa Burma hata mmoja aliweza kuwa pale. Hata hivyo ukimiss public participation na ujue iko kuna kitu inaitwa memorandum. Na sasa hii memorandum mtu anaandikanga na inasomangwa kwa assembly. Ati wakienda ile siku kudiscuss about it, lazima isomwe na secretary kuhusu, hakuna mtu hata mmoja aliweza kuandika ile memorandum, na pia pengine hamkuwa mnajua, ama pengine mlisikia, na najua sisi tunapenda kuconcentrate na kazi yetu, mkaconcentrate na kazi yenu na mkaachana nayo.
Siasa haikuwagi mzuri, lakini sasa ukiachana nayo kabisa inaleta hasara kama hiyo. Nikiwa hapo nilikuwa nasema wakati tulifikiria kufanya hiyo petition, tulienda tukatafuta zile vitu tunaweza petition about, ama zile grounds ama reasons tunaweza pea mahakama ama koti ndio ijue sisi hatukuhusika kwa. Sasa hapo nikasema nataka usaidizi kutoka kwenu. Sana sana mimi advertisement kama hizo zikikuja na niione, hata haitaingia kwa akili yangu. Kwa nini? Sababu mimi pengine niko mbali na biashara ya Burma, lakini nafikiria kitu kama hiyo ukisikia ama usome kwa gazeti, nyinyi nafikiria ni rahisi sana ushike hiyo attention. So nafikiria kuna mmoja wenu anajua radio station yenye hao watu walikuwa wameadvertise. Kama sio radio station, mnajua kuna mmoja alipitia gazeti tu na akaona hizo changes zikiwa zimeandikwa pahali kwa gazeti. Ama kama sio hiyo changes, the general topic ya kuincrease sales fees za market, sio lazima ikuwe hii ni market yetu, other market kama Gikomba, na najua mnajua na watu, lazima mnajua pahali walikuwa wameadvertise. Nataka mnitafutie kwa nini ndio tujue kama walikuwa wameadvertise, na tukijua kama walikuwa wameadvertise, kama wameadvertise kulingana na sheria imesema. Ile petition ndio tufanye, lazima tukuwe na inconsistencies kulingana na sheria venye imeandikwa. Nilikuwa nawaeleza jana, ndio wafanye hiyo public participation, inakuwa imeandikwa na laini na iko na mambo 10, 15 yenye wanafaa kutimiza ndio waifanye. Sasa kama hawakutimiza moja ya hizo, hiyo ndio sisi tunaandika na tunalalamika. Na nafikiria hivyo sababu nafikiria ile mgomo yenye mlifanya hapa, mlifanya baada ya hii kitu kuwekwa sahihi. Mkikuja kuambiwa kutoka siku fulani hii pesa mtakuwa mkilipa hivi. Nadhani hiyo ndio siku ya kwanza nyinyi mliona. Ama nikifikiria, sababu sioni kwa nini muanze kugoma na ni kitu yenye mmekuwa mkisikia. Public participation, sijui kama niliona ilikuwa March ama ilikuwa mwezi gani, kama niliona pahali ilikuwa March. Na hiyo participation wanakujaga na recommendation. Wanakuja wanasema sisi tunataka kuongeza cess fees ya hii market kutoka hii 150 iende 300. Alafu mnaambiwa mcontribute towards that topic. Hakuna venye wanaweza kuwa mmekuwa ukiongea kutoka March, mmekuwa mkisikia, alafu hamjakuwa mkipiga kelele, lakini ile siku inakuja kuongezwa ndio mmepiga kelele. Hiyo najua ilikuwa imehappen hivyo. Ile najua ni hii kitu imekuja ikaongezeka tu bila nyinyi kujua, na ndio maana nataka nyinyi mnisaidie kutafuta kama wali advertise. Hiyo ni moja. Kama wali advertise ni sawa sawa. Hiyo ingine nataka kujua ni watu wangapi waliweza kwenda public participation. Ndio tukijua ule mtu mwenye alienda public participation atuambie, atueleze nini walisema, nini wananchi ama nini traders walisema, na tuone resolution venye ilifanywa. Haya, nikiwa hapo mkienda public participation inakuwa kama mkutano na inakuwa na pale members present, na kama umeenda public participation wanaitisha jina na unaandikwa pale kama member present. Haya, pia ukiweza kuchangia hiyo mjadala unaandikwa pale, unaandikwa majina zako kama venye ulijiintroduce na ile kitu ulisema. Sasa kwa hiyo mimi siwezi jua kama sababu sikuwa na interest ya hiyo, mimi nilikuwa na interest ya mambo ingine yenye ilikuwa imeniguza. Sasa wakati huo hii haikuwa imeniguza. Lakini si mimi najua kunaweza kuwa na mmoja wenu alikuwa pale. Na kama hapa hakuna mtu mwenye alikuwa hapo, mnajua mtu mwenye alikuwa pale.
Hiyo mkutano ikiisha, huwa mnapewa booklet in form of the notes zenye zilitekiwa. Inakuwa hiyo notes inakuwa inapewa kila attendant, kila mtu mwenye alikuwa ameattend. Lakini mnaweza kosa kupewa kila mtu na mpewe kulingana na vikundi. Unaweza pata kama watu wa Gikomba walikuwa pale kama kikundi, na venye walimaliza waliweza kupewa minutes. Kama walipewa minutes, tunahitaji hizo minutes ndio tuweze kutengeneza nini, ile petition. Tukitengeneza ile petition, hiyo ndio itatusaidia kupata a court order ikistop the county from enforcing these fees za 300 pending determination ya koti. Nilikuwa nimeongea na wao nikawaambia tukipata hiyo inaweza tusaidia, sababu kesi imechukua muda mrefu, inachukua hata kutoka leo tuko November, tunaweza pata determination ya hiyo koti earliest tuseme next November. Unaona hiyo ni mwaka mzima yenye hamjalipa hiyo fees. Alafu kulingana na uzito wa kesi yetu kwenye tunatengeneza, tunaweza pata favor kotini na hii fee iwekwe kulingana na vile tunataka. Mnaelewa hapo? Shida tu ni yenye na nikawaambia na nikawaeleza ni vizuri tuongee na nyinyi ndio muelewe. Sijui kama kuna mtu ako na the knowledge ya petition na venye ile kazi inafaa kufanywa, inastahili kufanywa. Alafu hiyo kitu ingine ni hatuwezi fanya ile kazi ikiwa kazi duni. Kwa nini? Tunataka ikuwe na success, na ndio ikuwe na success, mtu anafaa kuput in a certain effort, kama kunitafutia hawa watu wenye waliattend public participation, watu kutafuta zile advertisement zilifanywa za hivi kutoka venye ilianza. Kuna makaratasi pia tunafaa kutafuta kwa assembly. Najua kulikuwa na not less than 14 sittings ya hii. Naweza taka tujue venye tutapata the specific dates na the specific attendances. Though hizo ni vitu naweza fanya nikiwa peke yangu, lakini pia najua sana sana pia nyinyi kuna wanasiasa. Na wanasiasa ni wao wanaweza tujue nini ilifaa kutendeka, haikutendeka, nini ilifaa kufanya na njia fulani na haikufanyika. Ni sawa sawa? Na sasa kwa hiyo ni kwa petition. Tutaongea, nilikuwa nimewaambia kesho tunafaa kuwa na mkutano, tukae chini tuwaeleze kila kitu inahitajika to file petition. Na petition sio kitu rahisi. Jana niliulizwa swali, nafikiri nafaa kujibu sababu najua ni mmoja wenu alikuwa ameuliza. Kutoka niongeleshwe Sunday na mpaka saa hii, leo ni Wednesday, nini imefanyika kwa hizo siku 3? Ama kwa nini mpaka saa hii petition haijatengenezwa? Petition sio kitu rahisi na sio kitu ndogo. Niliwaambia kesho tutapatana, nitawaandikia kila kitu yenye inastahili kutengenezwa na venye inastahili kutengenezwa. Sana sana mimi hata nikitengeneza koti itanisikia na uzito. Inafaa kuwa na affidavits, for example not less than 10. Affidavits not less than 10, sio mimi nafaa kusoma ile affidavit. Sababu mimi sijakuwa hapa. Mimi sijui venye inauzwa. Nataka mtu akuje asoe affidavit. Aseme kutoka 2013 tulikuwa tunalipa hii kiwango. Haya, na ilikuwa inalipwa kwa njia hii. Mkakuja 2018 ilikuwa hivi na ilikuwa inalipwa hivi na ilikuwa inakaa hivi. Na sasa inalipwa hivi, wamesema tulipe hivi, lakini mimi naonelea heri ilipwe Na sasa hao ni watu wenye watajitolea. Ukijitolea, hii inafaa kukompailiwa iende kwa haya. Na stahili nikipata ile information ya public participation, ule mtu ametoa hiyo information lazima anakuja anasema affidavit, anaandika statement, na the same is supposed to be filed pamoja na kwa petition, ndio uzito wetu kule kotini isikike. Tuitengeneze so strong that ile siku itasoma kotini, siku ya kwanza tutakuwa tukiseek an interlocutory, hapana, tutapata an order yenye itakuwa ex parte bila county government kusikizwa, lakini kwanza isimamishwe. Na hiyo najua ni ya muhimu, na ni ya muhimu kwa njia hii. Ile pesa ikisimamishwa pending the determination of the matter, hata sisi wenyewe tunaweza drag ile matter tuweze kuleta nyama na ile bei kwa muda kwa kama hata miaka 3, na hiyo nadhani itakuwa kwa faida yetu, na hiyo tutakuwa tukifanya hivyo sababu hatujui the judgment yenye itapeanwa, sababu judgment naambia watu wengi sana hivyo, tunaenda kotini, hatujui koti itaamua namna gani, na ningependa tutumie hiyo opportunity, kesi ikiwa kotini kwa manufaa yetu. Ni sawa sawa. Haya mambo mengine yenye yanahusu hii barua, najua mmewekewa kwa group mtaiona, lakini hii maneno nimewambia ni ya siasa, na saa zingine huwa inatendeka na saa zingine haitendeki. Wanakuja wanatuambia kuanzia mwezi wa Oktoba kutakuwa na El Nino. Ni serikali inakwambia, lakini hawajui hata venye El Nino itakuja. Lakini pia isipokuwa unajua hatuulizani, na ndio maana wanatuambia wanatupromise kitu na pengine inakosa kuwa, lakini hata ikikuwa ni vizuri, na pia wanatusaidia tuone venye tutasaidika kwa haya mambo. Sidhani kuna mambo mengine isipokuwa mtu mwenye ako na swali yenye anaweza taka ni address, anaweza uliza tu.
Wakati public participation ilikuwa inafanywa, bwana wakili,
Aha.
hawa watu hawakuweka public participation mahali kunachinjiwa ama mahali tunafanyia kazi. Walitoa hapa wakapeleka Kiambu County. So hiyo public participation ni kama haikuwa ya Burma Market, ilikuwa ya Kiambu County. So ningependa ufuatilie hilo jambo, tujue kama ilikuwa ya Kiambu ama ilikuwa ya Nairobi Burma Market. Umenipata?
Nimepata hapo hiyo, niko na hiyo complaint na nikafikiria hiyo ndio tutatumia, lakini hata sio Kiambu County venye umesema, nadhani walifanyia Eastleigh.
Social hall. Social hall.
Sikatai Eastleigh si mbali na hapa, lakini pia kwa mawazo yangu ingeletwa karibu na wale watu ina affect. Sijui kama hapa kuna hall yao ya kufanyia hiyo maneno, lakini hizo ni vitu zenye nataka mnisaidie penye public meetings huwa zinafanywa za every ward, mna confirm that. Sijui kama hiyo Eastleigh iko kwa this particular ward.
Iko kwa hivyo, but at least wangetuletea hata kama ni pale Majengo social hall. The way MCA alikuwa ana complain.
Hiyo nishapata hiyo complaint kutoka kwa Petit na nilisema nitatumia that one as one of the reasons. Na pia ningetaka kujua sana sana ya advertisement, sababu ukiona watu wengi hivyo hawakuenda, haikufikia watu wengi. Ana ni sawa sawa, na kwa sheria kuna venye inafaa kufanyika. Haya, ni sawa, hiyo tunafuatilia ikiwa hivyo. Haya.
Nataka kuongeza kidogo. Tunaona saa zingine ama sana sana hapa sokoni ukiwa na jambo huwa anaweka posters kwa gate zote. In case kama kuna kitu market wanataka wakubwa soko wanataka kuaddress kwa sasa kwa market. Hakuna kitu hata moja walikuwa wameweka. Hakuna poster hata moja iliwekwa kwa gate.
Posters hazikuwekwa.
Hawakuweka.
Haya, hiyo ni sawa. Ikiwa kama ya pili.
Too much
Yes.
Eh?
Swali ile ningeulizia kama sio swali, ni jambo ambayo inastahili.
Yes.
Sana sana hata kama advertisement ikifanywa, saa zingine wanafanya kwa gazeti, na ukiangalia kama watu wengi hapa kuangalia mambo ya advertisement ya kazi ambayo unaofanya, huwezi kuangalia kwa gazeti sana.
Yes.
So wao pengine wanafanya advertisement ambao haifikii wenye kuhusika, na the easiest way ni kama vile yule amesema ya kwamba kama angetaka kuwe na advertisement ili sisi nayo tu participate, wangeleta kama poster ikae kwa mlango, ili wakati ninapoingia ninaona nitashughulika, niangalie ni jambo gani ambalo limewekwa mahali hapa, kwa maana hapo ndilo linahusika. So the system they use haiandamani na ile kazi ambayo tunaofanya. Sasa that's the basic ambao hata kama advertise wengi hata hawajui kama kitu kama ilifanywa. Kwa hivyo system yao ndio iko na shida kiasi.
Nafikiria anaweza ongea kidogo kuhusu hiyo public participation. Ilikuwa tarehe 25 hiyo mwezi wa 10 kumi. Mimi nilipigiwa simu asubuhi kitu saa 3, nilipigiwa na Pati. Pati nafikiria yuko hapa, mmoja wa watu wangu wa transport. So akaniambia amepigiwa simu na kamiti ya hapa Bama ati kuna public participation pale Eastleigh. Ilikuwa saa 3, nikamwambia kama ni leo leo lazima tuende. So nikamwambia tu organize watu fulani, wale walijitokeza ni watatu, mimi, Pati na Sharo. Sharo sijui anaitwa jina lingine gani. So tulienda pale na tukajaribu na Pati akawa na chance ya kuongea. Aliongea na akakana yale maneno. Kuna kitabu tulikuwa tumepewa, pia nilipea wakili hapa, kuna kitabu tulipewa hiyo ya vile wameandika pale. So Pati aliongea na Sharo akaandika, lakini hiyo kitu kufika pale mbele tangu siku ile hatukusikia mtu ametujibu na hakuna kitu kingine tulisikia.
Nikuulize, juu jana nilikuwa kwa public participation. Tulipata ofisi ya any office yoyote iko wapi?
Sisi tuliambiwa mkutano imeisha na tukatoka tukarudi
Kuna watu walikuwa itaweza patikana.
Inaweza patikana?
pale.
So nipigie Kadhim.
So bwana wakili, unaweza tusaidia hapo kama
Kadhim ana SMS atatype.
Mahali kuwa.
Moha?
kuna kitu tulifanya, lakini mimi kwa mawazo yangu naona hatukusikizwa.
Ah, acha nipigie Kadhim. Si ndio?
But tulienda mpaka mapicha ziko huko social hall ya IC.
Sasa niliikava hapa kwa Cartel TV.
Iko hapa? Iko hapa?
Hizo mambo waliongea.
Sasa hiyo ndio maana tunasema kama hiyo nataka watu wenye nilikuwa nimeambiwa kwamba yeye pamoja na mtu mwingine mmoja, yani nimemuona leo,
Oh, so sasa itakuwaje? Utaiona aje? Tusaidie.
Si mtu akiangalia TV ataona vile watu wanaongea.
walikuwa wameenda hiyo public participation,
Oh, so unaweza itoa hapa. Niulize wakili kama inaweza.
na
Acha amalize kwanza.
Sawa.
nilikuwa nawaambia hii kitu lazima tufanye research extensive. Tukafanya petition na niseme kitu kama hiyo ya public participation haikufanyika, kitu kama fulani haikufanyika, lakini tukifika huko kotini, si unajua county pia watakuwa na wakili wao, wakuja waonyeshane mambo ilifanyika, sinaona tutarudi tu nyumbani. Na sijui kama mnajua zile social hall zenye zinafanyika za Nairobi County, sababu nafikiria kuna social halls zaidi isipokuwa hiyo ya Eastleigh, na nilifikiria hata ungeenda public participation ya a different ward, bado ile mambo ungesema ama ile mambo unge participate Ungeweza kuuliza hapa.
Moha atashiki simu.
Pigia China.
Na hivyo ndio nilikuwa naambia wale watu ambao mmechagua, ni vizuri saa zingine mkuwe na mtu mwenye ana ako on check ya mambo kama haya.
China ilikuwa.
Sijui kwenye Jericho Social waliko. Kuna mtu anajua? Oh. Na hapa hakuna mtu mwingine anajua kwenye Jericho Social waliko. Ah, ni sawa sawa, ni mambo kama hayo. Lakini ndio ni make sure nimecompile the correct details. Tutahitaji sana usaidizi yenu. The nature ya usaidizi bado hata sijawaambia, niliwaambia sana sana sababu weekday nasukuma sana na zile kesi zenye nafanya. Kama hata sasa nimetoka kotini na nimewaambia sijaweza, lakini nimewaambia Friday. Friday ndio nafanya kazi kama hiyo, tunapatana na waeleza zile vitu zote nahitaji na nadhani mtanieleza. Meanwhile, ningetaka between now na hiyo siku, hiyo mambo yenye nimetaja, kama kuna mtu anajua yoyote yenye ilitendeka na anajua penye ilitendeka, ama mtu mwenye anajua kuna kitu ilifaa kutendeka na haikutendeka, tafadhali tuweze kuzungumza. Hata mnaweza andika kwa hiyo group najua yenye mko, we can pick it from there, do a research on it, make sure we do a watertight petition. Sababu itakuwa bure, niwafanyie petition, niwafanyie hesabu ya petition, mtoe pesa. Ile siku tunaenda kotini, turudi tu hapa na makaratasi na muendelee kulipa hiyo fees. Ni sawa sawa? Nadhani sijui kama chairman ametoka ama kama.
Sasa unaona sasa the way
Sasa ndio tugome na wenye wanaleta hiyo nyama, hata wachinjaji wapangilie hiyo nyama ichakuliwa, itauziwa hapo.
Ndio watu unaona hawakuja wamekasirika. Ndio unaona ndio unaona watu wamekasirika, hata hawakuja mkutano,
mnaacha kazi eh?
Eh, eh,
wamefanya tu watu walipe. Wanasema mchinjaji hajijui amebeba nini, hajui ni yeye ya wadhamana kwa soko.
hajijui. Eh, eh,
Wamesema hivyo.
Na serikali inafaidika kwetu sana.
In short, let me to brief them. Unajua tunaenda very formal na si tumezoea, watu wamezoea hii maneno ya jua kali, because sisi watu wa jua kali.
to demonstrate.
Sasa wanauliza swali, a very simple question. Ni sawa, kuna process hii ya akili na inaonekana ita take a week or so. How can we pay hii wiki yote tunafinyika kulipa? Kama mimi nimeambiwa pesa ninalipa yule mtu, hata tumekosana yule. Unaona that man, he is my driver, tumekosana, nimemwambia hii pesa sina. So hivyo ni kusema mimi mipango juu ninaona ina nimechomeka, kesho sitachinja. So nimenyang'anya nini mtu wa vichwa hapo, kesho hata kula juu mimi sitachinja juu nimechomeka. Yule mtu sitampea kazi juu hiyo gari nimeona chenye nimeisiwa bei sitachinja. Kwa hivyo hata gari yake haitakuwa na mzigo kesho ya kutosha. So the keyword is, mbona kuna wenye wanataka hii kazi iendelee na inaonekana wana manage kulipa, si ndio? Na licha ya kuwa maybe ni kujifinyilia. So what do we do about that? Should we go on or not?
Na leo Rais
Tuendelee ama tusiendelee
Me I have mimi niko na proposal.
mpaka wakaletewa gari nyingine.
kulipa? That is.
Mimi niko na proposal. One. Hiyo nyama huwezi toa Narok. Na huwezi toa Narok ijibebe kama imejibeba. Si inaletwa na gari?
Mm.
Motahi, hiyo ni rahisi sana. Wewe unajua zile magari zinatoka, zile zinakuja. Si you consult na hao drivers, muagree, kama ni nyama hazitakuja, mseme ni kwa muda gani, sababu kuna baadhi tuliguziwa na tukaambiwa we did, tulifanya vizuri kusema haki yetu kama hiyo ndio inaweza sikika. Na wakati tulichinja, wakati gari zilikuja, sijui gari 10, zilikuja gari 10. Gavana alikuwa kuje kwa soko, ilibidi aende starehe kwa Hawkers. So nyinyi wenyewe ndio mnatuangusha sisi. Sawa, the legal way tunafuata sawa, na hii pia inatuangusha na tujui the legal way ita take for how long.
Excuse me, Chairman. Members, can you please?
Yes.
Mimi kuna kitu kimoja tu nilisema. We met with this our lawyer ile siku, the day after yesterday. Si ndio tulipatana na yeye?
After kutuliza uliza maswali, tunaona juu wiki tumepita sana, si ndio? Na hatuku participate licha ya kuwa tulikuwa na the wrong, hatukupata the right media ya communication. So that's why we did not participate. Na makosa ya kwanza ni lack of participation. Mimi kama sijakuwekelea ama sijasahau, ulisema hivi public tusikike, ama ulisema kwanza ulitumia jina ya Kiswahili mgomo mfululizo. Did you say that? Hiyo kitu ndio the main inaweza
Hiyo ndio
Itatusaidia.
kusaidia.
itasaidia soko.
Na hiyo ndio itatusaidia.
Mimi sio nini mnaongea Kisii Sasa nataka kuambia the way kama yeye ni yule alisema before I follow this, yeye alisema kulingana na masomo yake na venye anajua maneno ya hao wengine hata ifanya kienyeji, meaning haiwezi ifanya within one hii wiki hata make.
Hakuna kitu kingine.
Tuongee tu ukweli, ama ulisema hivyo? Akasema hata make hii wiki juu hii kazi nataka kupekuliwa zaidi, ajue ni kwa nini hatukwenda, achunguze huko ndani kama ni nini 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 ama ni whatever. So akatuhakikishia this week it won't work. Point number two, akasema from there it's a court order after getting the right information. Tukatoka hapo tukaenda MCA. Na mimi simwekelee hii, mimi I'm good writer. MCA ndio unaona hii meeting. Alisema either governor or the court or we shout. So mimi so it is upon him now.
Yeah, haki, hata alisema haki yenu
Ni gani iko easiest yenu?
to decide.
To shout, either it is
MCA amesema hivyo.
Alisema pia hivyo, na ako nyuma yetu.
shout or whoever. So mimi
So it's for you members to decide.
sema
To decide ni kugoma tu na tukatae kuchinja.
Ile kitu ningetaka niseme kidogo ni kwamba wachinjaji wamekuwa watu take advantage ya watu wengine.
Eh. Eh.
That's why hizi vitu zetu kuanga haziwaki, kwa sababu huwezi ambia mtu asichinje, na during another day penye alichinja aliuza nyama 500 above the price penye watu wengine hawakuwa, si unaona?
eh?
Sasa inakuwa ni mchezo wa paka na panya mpaka watu wakae kama wamekomaa.
Na panya.
Hiyo kitu kama natumia hiyo language, kila mtu akomee wapi?
Yeah.
Yeye mwenyewe angalie faida za watu wengine. Juu ukimwambia watu wasichinje, anakwambia saa hiyo ndio siku utachinja na mzigo. Si ni kweli? Unakuta saa zile umesema ati umestrike, nyama anauza pale, anaweka pesa kwa mfuko. Kwa mkutano hakuja, alikuwa soko. Si ni kweli? Wewe ukashinda kwa mkutano. Akakuja akaweka pesa zote kwa mfuko, wewe hukupata hata rununu. Ulikimbishwa na tear gas, ukarudi nyumbani. Next day utamwambia sichinje ama atachinja. Mwenye bado hakuchinja naye atachinja. Atachinja. Isipokuwa tu watu washikane wakiwa kitu moja, usiangalie faida yako. Uangalie mpaka faida ya mwenye ako nini, ako kando yako. Hiyo ndio ile kitu itafanya kazi. Lakini kama utafanya ati ni kugoma, itakuwa ni nusu wakose kazi, nusu wafanye kazi, nusu wafanye kazi.
Nilikuwa nimeanza na hiyo kitu na sijui kwa nini nilijibiwa swali sikuulizwa, na nilisema watu waniulize maswali. Kuna vitu niliongea na hawa siku ya kwanza, nikamwambia the easiest way to fail ni kufanya mambo tu hivi hivi, funika funika. Kulingana na venye tulikuwa tumeelewana na chairman, leo tunaongea ndio petition yetu ingesikizwa, lakini mimi nilifika pahali nikakataa.
Nimekuja. Fanya hivi, niwekee nini namba ID na hii tu ndio nitaweka, sio?
Tunaweza funga makaratasi twende huko, pesa imetumika, wakati imetumika, lakini sababu kazi imefanywa kidogo kidogo, tufail na turudi hapa na tuendelea kulipa ile pesa yenye iko hapa.
Hiyo ninaweka.
The same thing happens na mgomo. Leo ndio walikuwa wanaanza kulipisha hiyo, na walikuwa wanaulizana hapa, tukose kuchinja ama tuchinje? Na mimi nikawaambia tu, si tena niliwaambia kenye watafanya. Niliwaambia kama kuna kitu mbaya unaweza fanya ni ukose kuchinja, lakini hiyo kukosa kuchinja yenu ikuwe hafifu sana, isisikike huko na umekosa kuchinja. One, umepoteza ile sasa ile ikiwa kidogo sababu ya hii pesa, na pia umepoteza chance ya kufanya wale watu wasikie. Na nikasema kama tutafika kugoma, ni mgomo na itakuwa imepangwa na ikuwe ni kitu yenye itasikika huko, sababu kuna hizo njia zenye nimeongelea zenye tunaweza tumia.
Sikuguzia hiyo mgomo, sababu sana sana sikuwa nataka tufikiri tunaweza anza mgomo, lakini mgomo wetu ulikuwa hafifu. Leo hata leo nilikuwa huko kwa kaunti bado wanaongelea kuhusu ile mgomo mlifanya juzi. Lakini mliongelea, wamesikia na wamesikia ikiwa threat, lakini sio threat sana. Kwa nini? Siku iliyofuata mlichinja.
Walichinja.
Kwa hivyo
Na mimi nikasema kama tunaamua mgomo ni mkose kuchinja, kesho mkose kuchinja, na hata ikibidi watu wakae mwezi mmoja bila nyama.
Kesho kutwa
hiyo kitu tulikuwa tumekaa hapo kwa hiyo meza hapo, just hiyo tumesimama hapo, tukaongea tukasema ni Thursday, Friday na Saturday.
Saturday.
In case Saturday kama tutakaa chini tuelewane, tupange mani. Hata ikumaliza 24 hours. Wengine walikuwa wameanza kuziweka nyama kwa kiande wakienda. Mpaka mtu anakuambia mimi sijaipata pata ile faida nimepata wakati wa mgomo. Unamfilisha mwenye sasa nimeshinda kukula kikiuno katia gas. Akikimbia. Akikutetea wewe uende kwa soko ulete nyama uchinje. Hiyo kitu unakwambia itawezekana isipokuwa tu kwa watu wa kilimo wa moja.
Na hiyo nilikuwa nishasema, nilikuwa nimesema hivyo.
Kwa maoni yangu, saa hii naona kama ni saa 6, saa 7, sijaangalia saa.
Saa 8 9.
Saa 8.
Watu wa Nyahururu jana tulipiga simu na ilikuwa round speaker. Wenye tulikuwa kwa nini? Wao ndio walisemekana, wanasemekana. Kwanza niliongea na mmoja anaitwa Sara, sijui ni nani, but that is the number. What is Sarah? Yeah, nilichaguliwa kwa sababu nilisikia uko na share kubwa huko, you can manage that area. Ndio walichagua, hata nimeona kwa disciplinary committee so that you discipline the Nyahururu people. Ikasemekana hivi, watu wa Nyahururu they always pretend. Let me use that word. They always pretend wanachinjaga asubuhi. Mimi nishanunua ng'ombe Nyahururu, hata kama mnachinjaga mapema it is not all that early. So masaa kama hii they can be informed na wa listen. After all, niliandika nikasema kesho we shall have a general meeting. Meaning so they need to know kama ni kuchinja ama si kuchinja, but tuliwahurumia siku ya jana. What do I mean? Leo tuko Tuesday, are you Wednesday? Wednesday tumechinja zenye zilikuwa threat. Na pia wenye walikuwa wameona message walikuwa wamekubali, isipokuwa watu wa Nyahururu, watu wa Nyahururu. Kama mnataka kusikika kabisa, mimi nimemwambia Roy alikuwa the keyword alikuwa amesema mgomo kwanza tusikike huko juu, si ndio? Jana tulikuwa tumeitwa mpaka huko kwa governor, hata kama we didn't meet him himself, we also raised an alarm, si ndio? So wanajua watu wa Nyama wako na kakitu, wako na complaint. MC mwenyewe alisema pia hiyo pia inaweza wasaidia, inaweza wasaidia.
Na hiyo ndio rahisi.
Mimi naona yule mtu si alikuwa amechaguliwa kama organizing committee. Saa hii akienda mobilize watu, waambie watu wameambiwa kuna announcement iko huku. How do you think hiyo kitu haiwezi work? Yes, yule ni organizing committee.
Waitwe wote.
Aende aambie watu haraka haraka wanaitwa. Ndio kama kesho hatuchinji, tujue. Kama tunachinja, tuchinje na tulipe na roho safi. Mwenye ana shida na kazi.
Kuna kitu moja ningetaka
Kuna kitu tungeuliza before that.
nimtetee wakili.
Tuna mtu wa Nyahururu.
Nimtetee kidogo.
Kwanza tuambie kama wamechinja.
Niongeza kidogo. Nipe nafasi niongee. Ningetaka kumtetea kidogo. Kwa hii Kenya ambayo tunaishi, penye amesema huwezi fanya mambo kienyeji. Atupite chini chini ni kama ukamchanga tu unachukua ukiwekaweka ati ili uende kuje na ile jawabu watu wenye wamekutuma wanataka. Ni kitu ambao iko so much organized. Mpaka mwenye sasa amesoma anaona kitu iko na sense, sinaona. Lakini huwezi mtuma leo, kesho arudi kumwambia kumpe jawabu, hawezi. Kwa sababu wenye wamepitisha walikuwa wamekaa chini muda mrefu kuliko. Si unaona? Sisi nao wenye tuko hapa kwa mfano wenye tulikuwa tumekaa hapa tumekaa more than tulikuwa kama more than 50 ama 60, si ni kweli? Sasa tumebaki almost 30 ama 25, si ni kweli? Kwa sababu tunafanya mambo kienyeji, na ni sorry kusema hivyo. Hutaki mkutano ianze na iishe, ujue imeisha namna gani, hata swali ukiulizwa utajua utajibu namna gani, si ni kweli? Kuna kitu moja tunafaa kujifundisha. Huwezi kuwa maskini kwa siku moja ama siku mbili, na huwezi kuwa tajiri kwa kuchinja wiki moja ama wiki mbili kama wengine wachinji, si ni kweli? Ile mambo Mungu ambayo amekupangia ndio utayapata, hata kama utakimbia kuliko wengine. Ile kitu itatufanya tukue kitu moja, Kando yenye chairman amesema jambo ikisemwa imesemwa kwa watu wazima, watu wazima. Sisi tunasema alafu wengine wanakuja kufikirisha kukwambia sijui mambo zingine ati kufanya kwa ile mpango ulikuja imefanywa. Na ni asante.
To cut you short. Hii karatasi na hii memorandum yeah.
Hata naweza ongea watu wa Nyahururu. Mimi nikiwa mmoja wenye tulikuwa tumeambia customer wetu wasichinje. Mimi naambia customer wangu asichinje, wengine wa Nyahururu anaambia huyo ndiye achinje. Sisi tunachinja. So unakuta mimi customer wangu wamechinja, amepea wengine nyama. Sasa hiyo sijui inaweza chukuliwa aje, tutasikizana hapa, pengine si hatuchinji ama naambia customer wangu hatuchinji, pengine anasema wanachinja. Si hiyo nayo inaweza.
Ndio kuja kufanya mambo tofauti.
Nataka kuconclude na kusema hivi. Kuna tulichagua hao, unaona hao wako hapa watu 15, wengine hawako hapa.
Hata sasa wanafaa kuwa hizi head wa juu.
Ni wengi. Watu 15 wenye walichaguliwa waliitwa disciplinary committee. Kama ni kesho hakuna kuchinja, tunafika sisi wote, but hawa pia watakuwa hapa. Ni gari gani hiyo iko na nyama? Hii gari iko na nyama, si part of that. Kwa hivyo haitauza nyama Burma juu kama wako hapa kwa hii kitabu fai kuchinja. Kwa nini ugeuke sheria? So hao ndio wanaambia msiingize huku juu sisi hatuwajui. Tunaona juu si part of you. Another point. Tunataka kusema another point, hii karatasi iliitishwa, tuliingia kwa hiyo kwa finance. Alisema tuandike memo. Na ndio hii imeandikwa. Si ya kusaidika hivyo. But pia hata kama tunasaidika, ile pesa imeokotwa leo, do you think hata kama wanatuhurumia watatuvumilia, naona leo kumeenda pesa nyingi hata kuliko jana. Si ndio? Tu mimi tukue serious. Leo pesa yenye imeingia leo ni mingi kushinda za jana. Sasa ingekuwa imesimamishwa watu hawajaona pesa leo na kesho, hata hii kitu gavana mwenyewe mtamuona hapa after 2 days. Huyo mtu anakuja. Jana tuingia kwa ofisi yake.
Solution yetu ni kugoma tu, hakuna kitu.
Huyu ni mtu wa finance. But kama mnataka kutuchinja, pia mimi niko na ng'ombe, wewe uko na ng'ombe, chinja na usilalamike.
Na hii timu ujue kuna timu mbili. Kuna timu ya mchinjaji na timu ya kanjo.
Ehe. Ehe.
Timu ya mchinjaji na timu ya kanjo hawako the same na mwenye amesema atagoma.
Eh. Aha.
So kanjo na mchinjaji mwenye atakuwa na nyama during that day wataenda pale kwa OCS waitishe ulinzi, wauze mali yao.
Wapewe enforcement. Yao.
Na hao
Wacha nimalize. Ukijaribu kuuza gari ya mtu ama nyama ya mtu, unajua wakili atakuwa atakuelezea utagharamia, si ni kweli? Kwa sababu soko ni huru na haijafungwa. Hata kama umegoma usiguze mali ya mwenyewe. Kwa hivyo inafaa kitu kama ni sisi tukue kichwa moja. Kama hatutakuwa kichwa moja, hata tumalize 10 years, tutakuwa ni kazi ya kuzunguka tu. Wasijaenda.
sasa swali yangu ni amesema kama tumesema tusichinje, wewe mimi hata nimegeuka na decision ni gani sasa?
Decision ni yenyu. Sisi tuta implement ile mnatuambia.
Sawa.
Unajua hii kazi yote iko juu ya mchinjaji.
Eh.
Ndio sisi tulichaguliwa kama viongozi tupewe heshima ni wachinjaji. Ndio wakili wapewe heshima na serikali wa mhitaji. Ni nyinyi wachinjaji ndio mfanya nini? Mtafanya apendwe na serikali juu atakuwa anatafutwa. Na msipofanya bidii, yeye ndiye atakuwa anajipeleka na itakuwa ni kazi ya bure. Kwa hivyo tukileta mgomo ile ya watu wote, itakuwa ni heri serikali anamtafuta, bali atafute mambo ya kwake mengine. Yeye ndiye atakuwa anatafutwa. Kwa hivyo ndio tupendwe ama tutafutwe ama watu tupatie heshima. Ninyi wachinjaji na mkue kitu moja, tafadhali nawaomba.
Habari yenu? Mimi swali yangu ni ndio tupange wale wachinjaji wamerejista kwa hii group ni wangapi? Sisi wote tuko wangapi? Ndio tujue wenye wako nje kama ndio wengi ama ni sisi, kwa sababu wenye wameingia already wamerejista ni kama wamekubaliana ya kenye tunasema, but wale hawajarejista tutawashikia wapi? Kwa hivyo ningetaka tujue sisi wote tuko wangapi, wenye tumerejista kwa group tuko wangapi?
Su'aal
Watu wenye tumerejista tumepita 100, kwa around 100 hapo. Juu kuna wenye wameona organizing committee so far
So far mimi naona niko na miaka mingi sana hii Burma. Sasa hii miaka 21 nikiwa kwa hii Burma, na wachinjaji si wengi hivyo sana kama wale wanatumiwa nyama. Na hao watu wanatumiwa nyama so far hawayuko kwa hii mkutano. So unaona hawayuko. So mkienda nyinyi na ajenda yenu, ni wewe mchinjaji, au wanatumiwa nyama watasema zikuje. Na ukiangalia hizo alama ni mingi sana zile ziko kwa hiyo kitabu. Kuna alama mingi sana unapata, tuseme for example, mimi nauza nyama, nauzia watu kama wanne, sio ni watu wanne haziyuko hapa, na nikatae kukuja kwa hii mkutano. So nisipokuja nitapiga tu simu juu mimi nahitaji kazi, nitasema fanya nini, walete. Na watu wa transport si pia wako na kazi, wataileta tu, na nikikataa kuuza hiyo kazi inaenda kwa mtu mwingine. So ukiangalia hiyo kitabu haiyuko na wachinjaji wote, ya wale wanauza nyama za watu wengine.
Kuna jambo moja ni jambo ambalo nilikuwa nalo jana. Kuna sijui ni Mutai Rangi alipiga simu akasema ilikuwa imetumwa kwa WhatsApp, akasema ni kama hawachinji. Hiyo saa nilikuwa kwa barabara, nilikuwa na ng'ombe na lori. Although bado niko na gari yangu, nilikuwa nimeweza kutoa ng'ombe zingine chache. Venye walisikia hawachinji, waliniambia wewe ndiye uchi. Wewe umechukua gari yako umeenda mpaka nao, umekuja na ng'ombe umezitayarisha, zimefika kiwango ya kuchinja, ulete mama. Mwenye ng'ombe anakwambia kama wewe uchinji, kuna gari nyingine itakuja ibebe nini? Ikibeba nyama watoto wangu watakula wapi? Nikamwambia hata mimi nachi. Nimewezwa almost ng'ombe kama 20 na kitu. Amekwambia kama upeleke nyama Nairobi, utaita gari ipeleke. Utakosa shilingi zile 2000 juu wewe uende Nairobi. Hii nauliza komiti. Itakufanya hata wewe uende kwa sababu ile pressure imewekwa, lazima utafanya nini? Utachinja.
Nauliza, so far hakuna hii mambo yote tumefanya juu nimeona kama imefika mwisho, so far hakuna kitu tunafanya. Si ndio? Kwa hivyo hakuna mambo ya kuchokeza wale wengine kwa sababu so far hakuna kitu tunasaidika hata pande hata zote, si ndio? Kila mkiona watu wanasema sisi tumeshindwa na hawa. Hawa wanaweza jipanga wasema hawatabeba nyama siku hiyo na wakatae kubeba. Lakini sisi mchinjaji na sisi tumefinyilika, tumeshindwa kujitawala.
Ndio mna
Na wamesema tayari leo mchinjaji akijua yeye ndiye kodi wa hii soko ndio siku hiyo atajielewa. Hivyo tu.
Nilikuwa na maoni tofauti.
Nimeona hivyo.
Ndio mimi naona hivi. Hii watu sisi tuko hapa hata hawajafika kuota ya wachinjaji wale wako hapa. Hawa watu wote wako hapa hatujafika kuota ya wachinjaji. Kwa hivyo kuota haiko kwa hiyo mkutano.
Lakini watu wanajua tulikuwa na mkutano.
Wanajua.
Si wako hapo, watu wako
Kwa hivyo watu wanangojea
Sasa wale wana ignore kukuja, ni kusema wamesatisfy, wanalipa na wanachinja. Sasa hii kusuluhisha hii kitu tunasuluhisha ni ngumu sana. Juu sasa tuko less than quarter. Ndio mtani. Hapa tuko less than quarter ya wale wachinjaji wako hapa.
Lakini watu wa make decision si wako hapo, kwani wako hapo?
Kwa soko.
Watu wako kwa soko. Unajua ile kitu tumefanya watu waboeke, wakiwa na hofu ya roho atamaliza kitu na siku moja.
Hiyo iwezi fanyika.
Haiwezi.
Haiwezi.
So
Acha niongee kitu kingine. Kitu ingine inaweza tusaidia, tutaweka wenye magari wakiamua washikane, na ninaonaga kama wako.
Kwanza watu wa gari ndio kuna shida.
Watu wa gari ndio wanaweza tusaidia kwa
Wakikataa kulete nyama hapa Burma, maneno inaisha.
waambiane hakuna kubeba. Kwa hivyo mimi mchinjaji nikichinja, nijue nitabeba na gari yangu. Hiyo vita tunaweza ipigana tu vizuri.
Kama gari hakuna, hakuna kuleta nyama. Tusikizane, watu wa gari wagome kwanza, watu wa gari wenyewe kwa wenyewe. Kama watu wa gari wanakataa, nyama itakuja hapa Burma.
Habari zenu. Umesikia vile tumeongea kuanzia mwanzo mpaka saa hii. Shida ni cess ya soko, si ndio? Na hii cess ya soko imeletwa juu ya public participation, si ndio? Na public participation mambo inatoka kwa ofisi ya pengine ya city council ama serikali ndio ikuje kwa wananchi on the ground, si ndio? Na tuko na market masters na tuko na officials wale tulichagua ku represent sisi kwa mambo yetu huko juu, si ndio? Hao watu watupatie information Market master pia tuone information kama imekuja juu ya tumekosa public participation ndio sababu tuko hapa. So mimi ile kitu ninge request, tukitaka solution, kwanza tuanze kung'oa wale watu kwanza kwa ofisi na market master, ndio sasa tukikuja kwa situation kama hii tunapata mwenye ako huku anaweza kuwakilisha maoni yetu vile inatakikana. Lakini so long as tunajaribu kufanya ile mambo tunafanya saa hii na wale wako kwa ofisi, bado hatutakuwa na solution juu bado wataendelea tu kukaa vile wanakaa, sisi tunaendelea kuongea mambo yetu. Kwa hivyo tuanze na vile tunaweza toa hao watu wenye wako juu. Kuna wakati nakumbuka wakati wa Fred, kama mambo ilikuwa inaenda mbaya, kwanza anaanza na market master na ana make sure ametolewa kwa soko. Unaona, wakati ametolewa kuna ile cut off chain vile mambo ilikuwa inaendelea. Sasa inaanza upya. Wakati mambo itaanza upya, utapata mambo yetu itashughulikiwa huko mzuri. Lakini sasa hivi ukileta case hapo kwa market master, wewe unaonekana kama mtu hivi hivi juu anajua ile mambo anapata kwa wale viongozi yenye wanasimamia soko. Kwa hivyo tungeanzia hapo, pia inaweza kusaidia.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema kamati itembee, lakini nani market master atangulie.
Yes, na market master. Yes.
Mambo ya market master sasa sisi wenyewe tumeraise hiyo nini kamati already tumeraise kamati. Sasa nyinyi ndio mseme tutumie njia gani, nifanya nini, sababu complaints ni mingi. In fact they are the failures, sababu ikifika mambo ile trader wanyama anafaa kuuzishwa, yeye haambiwi, sababu they know what they are doing the market. So hiyo mimi nakubaliana na Bwana Philip.
Chairman, nitakusemaje?
Yes.
Leo si kuna wale walilipishwa hiyo pesa na imewauma sana. Mi ningependa tuite nini mgomo juu saa hii watu wengi hawawezi kataa. Juu hiyo pesa imewauma sana. Kuna hata wale wametoa vita wakiitishwa pale hivyo.
Kuna gari hata wanataka
Tuitishe mgomo at least kesho na kesho kutwa tusichinje.
Mnasemaje wachinjaji? Sara, mnasema aje? Tunaanzia na watu wa Nyahururu. Juu nyinyi ndio mlipiga simu hata tu nini? Nyinyi ndio mnaanza.
Mgomo ingekuwa isipokuwa ni watu wa Nyahururu.
Hiyo tu ndio itatusaidia.
Tuanzie na watu wa Nyahururu, si ndio?
Kwa sababu ndio walisema hatugomi.
Nyinyi ndio mlifanya tusigome leo.
Ninasema ile swali niko nayo ni moja.
Tuambie tu kweli. Yes.
Mimi naweza ambia customer wangu asichinje. Kuna wengine hatuko na wao, hata ukaambia hata sikia. Na mimi nahitaji customer wangu, atachinja na atapea hao. Hao nao watafanyia nini?
Ni akina nani hao?
Yaani
Kwani hawezi ambiwa? Are they members?
Tuandike majina yao.
sio hivyo. Kama ile siku ndio nasema, kama ile siku ya kwanza yenye tulisikizana hivyo na tukaambia, walikuja nyama ikatolewa usiku.
Gari ya Nyahururu?
So ukiniambia nisiambie customer wangu achinje,